Katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima aliishi mwanaume mmoja aliyeitwa Daniel. Huyu alikuwa ni baba mjane mwenye binti mmoja wa miaka 17 aliyeitwa Maria. Maria alikuwa binti mrembo, binti mwenye akili nyingi sana na ndoto kubwa za kuja kuwa mwalimu baadaye. Daniel alijitahidi sana kumlea binti yake. Alimlea peke yake baada ya kifo cha mke wake. Uchovu wa maisha ulimfanya Daniel awe na tabia ya kunywa pombe kupita kiasi mara kwa mara. Sasa siku moja baada ya kurudi nyumbani kutoka katika kilabu cha pombe, Daniel alikuwa amelewa kupindukia. Maria alimsaidia baba yake kuingia ndani na kumlaza, lakini kwa mshangao na maumivu makubwa, Daniel alifanya kitendo cha kikatili sana kuwahi kutokea katika historia ya maisha yao. Daniel alimzuru Maria usiku huo. Maria aliyekuwa na hofu kubwa sana alilia kimya kimya usiku mzima akihofia kumkabili baba yake mzazi. Asubuhi ilipofika, Maria hakutamka neno lolote. Alijaribu kumwepuka baba yake kadiri alivyoweza. Daniel kwa upande wake hakukumbuka kilichotokea usiku ule, lakini alihisi aibu, aibu sana kwa hali aliyojiweka nayo. Hata hivyo, Maria alianza kuhisi mabadiliko katika mwili wake. Baada ya wiki chache baadaye, Maria alianza kupata kichefuchefu cha mara kwa mara na hedhi yake ilikoma, hedhi yake ikakosekana. Hali hiyo ilizidi kumtia hofu, lakini alikosa ujasiri, hakumwambia mtu yoyote yule. Alijua kwamba kisa hicho kingeibuka fedheha kubwa sana katika familia yao pamoja na kijiji kizima. Baada ya muda, tumbo la Maria lilianza kuonyesha dalili za ujauzito. Daniel akishangaa kwa nini binti yake alikuwa anaonekana ni mnyonge na mwenye mabadiliko ya mwili wake. Alimkabili kwa shauku, "Maria, kuna kitu gani ambacho kinaendelea?" Maria hakuweza kuzuia machozi yake na alimwambia baba yake ukweli wote uliotokea. Daniel alipatwa na mshtuko mkubwa sana na hofu katika moyo wake. Daniel alijikuta akielemewa na majuto makubwa sana katika maisha yake. Alifahamu kwamba ikiwa habari hiyo ingetoka, wangehukumiwa na jamii nzima. Daniel akamwambia Maria kwamba tutakabiliana na hili Maria, lakini tafadhali usimwambie mtu yoyote yule. Daniel alimwomba binti yake asitoe siri hiyo nje. Daniel alimwomba binti yake asimwambie mtu yoyote tukio hilo, lakini Maria akiwa ni mchanga na mwenye maumivu makubwa sana ya kihisia, hakujua nini cha kufanya. Usiku ulikuwa ni mgumu kwa Daniel. Kila mara aliposikia sauti ya Maria ama kuona tumbo la Maria, dhamiri yake ilimsuta zaidi. Aliwaza jinsi gani angeweza kulipa kwa dhambi hiyo kubwa aliyoifanya dhidi ya binti yake mwenyewe. Hakujua njia yoyote ile ya kujinasua juu ya tatizo kubwa ambalo limeikumba familia yake. Maria akiwa amechoka na hali aliyokuwa nayo siku zote, aliamua kuondoka nyumbani usiku mmoja. Alijaribu kuenda kwa shangazi yake aliyekuwa anaishi katika kijiji cha jirani. Shangazi yake alipomwona na hali yake alishtuka sana. Alimuuliza Maria maswali mengi sana, na Maria hakuweza tena kuficha siri ambayo aliificha kwa muda mrefu sana. Habari ilipofika kwa shangazi, ilienea haraka sana kijiji kizima. Watu walijaa hasira dhidi ya Daniel, baba mzazi mshenzi. Hali hiyo ilisababisha viongozi wa kijiji kuingilia kati na kuitisha mkutano mkubwa wa ghafla. Daniel alijaribu kujitetea, lakini alishindwa mbele ya ukweli uliokuwa wazi. Daniel alipewa adhabu kali na jamii, alilazimika kuondoka kijijini huku akitelekezwa na kila mtu. Maria kwa msaada wa shangazi yake aliweza kuendelea na maisha yake kwa shida, huku akimlea mtoto wake aliyezaliwa hapo baadaye. Licha ya maumivu makubwa aliyoyapitia Maria, Maria aliamua kuanza upya maisha. Alisoma kwa bidii huku akimlea mtoto wake kwa upendo na kujitahidi kumsamehe baba yake ili aishi huko aliko kwa amani. Hatimaye Maria aliweza kufanikisha ndoto yake ya kuwa mwalimu. Hadithi ya Maria ilibaki kuwa somo kwa kijiji kizima kuhusu umuhimu wa kulinda familia na kukemea uovu na maovu bila kujali nani aliyehusika. Daniel akiwa mbali, aliishi maisha ya upweke na majuto makubwa, akitumaini siku moja angeweza kupokea msamaha kutoka kwa binti yake. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, ndiye nimekuandalia hii story nzuri Kuhusu maisha ya Daniel na mwanaye Maria. Imeandikwa na mimi Jimmy Godfrey. Je, ungekuwa ni wewe Maria, ungefanya maamuzi gani? Je, ungemsamehe baba yako ama ungechukua maamuzi gani? Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Kama umependa story hii, tafadhali like, comment chini ya video hii, subscribe ili kila siku uwe mtu wa kwanza kupata video nzuri kama hizi zenye mafunzo katika maisha yako. Mimi nakupenda sana, niseme tu kwa leo tuishie hapa. Siku njema iwe nawe. Mwenyezi Mungu akubariki. Let me say for today we end up. Bye bye.